Ngoja sasa hivi nitafute zangu Karimu kaongee naye, maana mama kishanivuruga sasa hivi. Kichwa yangu haiko sawa. Hey, hello Karimu, mambo? Mi Maisha. Uko wapi? Basi sikia Karimu, naomba unielekeze nije hapo kwako. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Kuna vitu vimenikwaza yani. Naomba unielekeze. Eh. Aya, basi poa, mimi nakuja hapo. Haya, poa.
Dadi, sasa umejuaje?
Yeah.
Mbona pazuri hivi? Eh?
Si unaona? Ndio maana nilisema wewe utaendelea kukaa ndani, mwisho utasahau maeneo, eh?
No, mimi sipafahamu. Kweli sipafahamu.
Hii mbona ya siku nyingi sana ipo hii?
Mm.
Yeah, siku nyingi sana hii sehemu ipo.
Basi utakuwa mpabadilisha. Ndio pamekuwa pazuri. In fact, nice na msao utakuwa mzuri hivyo. Maana na njaa.
Najua eh?
Na njaa kweli baba.
Ah, chakula kizuri. Chakula cha hapa kizuri. Mm. Juisi kwanza tufushie hapa juisi. Mm. Yeah, okay.
Mambo.
Mungu mzima, karibuni.
Mzima eh? Asante.
Baba na yeye naye umekuwa mnakula siku hizi unakunywa juisi.
Ah, unajua nini? Unajua matatizo yangu yale ndio maana sasa hivi sipendi sana kunywa vikali vikali vile vile.
Ya. Ni kweli. Hata vidonge hivyo. Ah, shake kwanza, shake kwanza.
Sio kumwagika.
Aya, tumesahau kumwagizia naniliu mhudumu amwite mtu wa chakula.
Ah, chakula tutauliza tu. Unajua nini? Mimi leo hapa, mimi wewe ndio mgeni wangu rasmi. Kwa hiyo nimekutoa ili nije nikuagizie chakula kizuri, nini ule ufurahi. Lakini wewe subiri itakapofikia muda wake, muda mwafaka.
Mm.
Tutaagiza pamoja, tutakula tu. Kabisa, tutaagiza, wala haina shaka.
Mm.
Yeah, karibu.
Nini sasa hiyo?
Mimi la tulia kwanza.
Ah. Huyu bibi ametokea wapi? Kumbe ndio maana eh.
Hebu kaa chini. Eh? Si unasimama nini mwanangu, unatoa mengi mengi ya nini?
Dadi, dadi. Wewe ni babangu. Unahusiana na mwanamke? Unahusiana na huyo mwanamke baba?
Sasa ungekaa kwanza Milan kwanza, eh? Haya maswali yote yanakuja ya nini? Lazima uwe na heshima Milan. Milan, hebu rudi hapa.
Okay. Dadi.
Huyu ni mwanamke wako hapana?
Milan, kwa nini lakini unataka mimi?
Dad, say yes or no. That's it.
Ndio.
Sorry. Baba, nakusikia kuambia kwamba umeingia kwenye bahari ambayo maji yake yatakushinda kuogelea.
Thank you.
Kwani vipi? Unajua hawa watoto hawa katika malezi kumaliza kulea. Kwa sababu kumaliza kulea mpaka wawe kwa na wao wanajitegemea wenyewe. Lakini hicho alichokifanya hapa mimi kashanitia aibu. Hebu ona. Watoto wananiangalia mimi. Ndio nini sasa?
Sikiliza. Wale watoto wao achana nao bwana, kwa sababu watoto wana mambo wanajua wao wenyewe. Unaona eh? Cha msingi hapa tuangalie mambo yetu muhimu ya mapenzi yetu.
Sitaki, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Kwa sababu mimi kashanitia aibu.
Kweli aibu lakini. Ni fedheha sana. Mtoto tuangalia sisi hapa.
Bani mtuondoke.
Kitu mfanye isha kwa fedheha. Tena
Tena mimi sio kwa nini. Kana kwa kichwani nini?
Asante sana Karim kwa kunikaribisha kwako. Yaani, sijui nimemkosea nini Mungu. Sina baba, sina mama, lakini mamangu ndo hivyo. Mambo yake yote ni kwa wanaume. Kila siku ana mwanaume mpya. Nahofia sana anaweza kafa kwa maradhi. Unajua kuna kipindi fulani Milani alishawahi kuniajiri katika ofisi yake. Nikaharibu yani, nikapata bwana, nikaondoka bila kuaga. Yaani najuta sana kwa kweli. Sasa hivi nisingekuwa nahangaika namna hii. Tamani na mimi ningekuwa na kazi yangu ningeweza kumsaidia mamangu. Haya yote asingekuwepo.
Pole sana Maisha.
Asante. Hivi Karim, kwa nini natamani sana ningekuwa kama Milani? Ana kazi nzuri, ana kila kitu na isitoshe na boyfriend mzuri kama wewe.
Lakini lazima utambue kwamba maisha siku zote hayafanani. Na sisi binadamu tuko tofauti. Kila mmoja anacho ambacho amejaliwa na amepangiwa na Mungu. Ndio maana unakuta kwamba maisha yangu na yako yako tofauti, yule na mwingine yako tofauti vile vile. Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri ni kupigania ya kwako tu.
Ah, Karim. Samahani, sio utakuwa na pombe aina yote hapa kwako.
Pombe. Sijajua wewe unapenda nini, ila kuna pombe kali na kuna bia ya kawaida.
Nipe tu bia.
Pia.
Hivi Karim, ushawahi kumsaliti Milani?
Kwani umeniuliza swali kama hilo?
Ah.
Hapana, ndio jibu.
Ah.
Karibu.
Asante.
Vipi, tuongeze? Okay.
Nyongeza.
Sawa. Tena, sawa.
Natosha basi.
Basi ndo kama hivyo bwana.
Haina shida Karim.
Vipi, uko sawa?
Yeah, I'm okay. Nimetamani tu kukaa na wewe karibu.
Ha?
Eh, nimetamani tu kukaa na wewe karibu.
Kwa nikuache hapa mimi nikae.
Yaani natamani kukaa tu na wewe karibu.
Maisha.
Haina shida Karim.
Tulia, tulia basi kwanza. Maisha usifanye hivi. Ano, wewe ni rafiki yake Milani, usifanye hivi bwana.
Asante sana mpenzi wangu, asante sana.
Sikiza nikwambie. Mimi sio mpenzi wako, sawa? Na natumai wewe ni mtu mzima kabisa, una akili zako na unajua zuri na baya. Mambo ambayo yamefanyika humu ndani naomba yaishie humu. Sitaki kuzisikia hizi taarifa kokote kule. Tuheshimiane.
Mbona umebadilika ghafla?
Bwana nipiga, naomba tafadhali. Kaa kimya. Kaa kimya.
Sawa.
Hello baby. Niko nyumbani tunatizama movie hapa. Vipi kwani? Kwani wewe uko wapi? Mimi nikufuate. Sawa. Basi fanya hivi, ujibanze kokote hapo. Mimi nakukuta muda sio mrefu. Sawa. Nakuja sasa hivi, najiandaa, mimi nakuja. Okay, sawa. Sikia. Inabidi nimfuate Milani, inabidi wewe uondoke sasa hivi. Naomba uondoke.
Sasa sikilize na wewe. Siendi kokote kwa taarifa yako. Mimi nishagombana na mamangu na nishakwambia leo niko hapa na nalala hapa. Siendi kokote.
Usema hivyo unamaanisha nini?
Ni kwamba siondoki.
Hivyo una kichaa?
Bwana wewe usinichoshe, mimi siondoki.
Uliza, una kichaa?
Kwani Milani nani na mimi si ni mwanamke tu kama Milani? Siendi kokote.
Usitake kujifananisha na Milani hata siku moja, sawa?
Bwana mimi siondoki.
Ah.
Siendi kokote.
Okay. Sasa anasema hivi, mimi nakwenda kuoga. Nikirudi nikute umeondoka humu ndani. La sivyo tutaelewana vibaya.
Wewe
Maana nitakutoa kwa force na utashangaa.
sasa ni hivi, weka oge, mimi siendi kokote na ukinizingua namwambia Milani nilikopo hapa.
Umwambie?
Namwambia Utajua.
Mwambie uone kama atakuamini.
Haina shida, namwambia siendi kokote.
Unajua tusibishane.
Haina neno tuna.
Tusibishane.
Hey.
Naomba uondoke nyumbani.
Siendi, na ukiendelea hivyo namwambia Milani nilikopo hapa. Hasa amua moja, nimwambie au tuendelee tukae.
Tuondoke tu.
Siendi.
Tuondoke.
Niende wapi kwa mfano?
Baby, trust me, siwezi kumsamehe baba. Hata afanyeje simsamehe. Kwa kitendo alichonifanyia leo. No, siwezi.
Milan, naomba nikwambie kitu mpenzi wangu. Unajua wakati mwingine hata mimi natamani sana ningekuwa niko na baba ambaye ningekuwa namnunia kama wewe unavyofanya. Lakini kwa bahati mbaya sina. Fika unajua kwamba baba yangu mama yangu ni wewe. Kwa hiyo nisingependa umnunie baba yako kwa sababu ambazo hazina msingi. Jaribu kuenjoy hii nafasi ya maisha ambayo imebakia kati yako wewe na yeye. Muishi kwa amani na umpende sana. Nobody knows tomorrow. Sawa? Wapo tuliowapenda lakini leo hii hawapo tena. Kwa hiyo kufanya vitu ambavyo havina msingi havitakusaidia chochote. Hata kama utamnunia itakufaidisha nini? Nachoomba uwe vizuri na baba na ujaribu kwenda naye kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Sijui umenielewa vizuri.
Got you, baby.
Kingine kikubwa nilikuwa nataka sana usiku wa leo uwe special katika maisha yetu, usiku ambao hatutokaa tuusahau katika maisha yetu na usiku ambao utabaki kwenye mioyo yetu siku zote.
Okay, baby.
You ready?
Yeah. Let's go.
Twende zetu nyumbani.
Okay.
Sasa tuko ameenda wapi jamani? Na yule ni mtoto wa kike na saa hizi usiku.
Kumbe unamjali sana binti yangu eh? Najua nimefurahi sana kwenye hilo. Hmm? Unamthamini kweli. Lakini usiwe na wasiwasi kwa. Mimi na imani atakuwa amefuatana na Karim tu.
Wewe usiusemee moyo.
Ngoja nimchukue simu hapa.
Siku hizi dunia yenyewe ishakuwa mbaya.
Kweli? Twice. Hmm? Hello? Ah. Ah, ndio. Okay. Okay. Take care of her, eh? Yeah. Si nilikwambia? Ipo kwa Karimu. Mm.
Sasa bebe, hebu tuachane na hayo. Kwa hiyo unaniambiaje sasa?
Sasa tumeshafika hapa nyumbani. Mimi nafikiri hamna wasiwasi wote kama tayari tumeshafika hapa nyumbani tayari.
Nimefika lakini sijafika bado.
Ndio umeshafika tena. Mambo mengine wala usio na wasiwasi nayo. Tayari wewe ni mtu wa hapa, unalala, kesho asubuhi.
Ndio twende basi bwana.
Kalale. Twende kulala tu. Kuna wasiwasi gani? Una haraka na nini? Mambo mengine yote kwanza usubiri. Kesho kutakapokucha twende kwanza tukapime afya zetu.
Ha?
Eh?
Lakini poa, mimi hata ukitaka sasa hivi.
Ah, sasa hivi usiku. Kesho
Hata kama usiku. Si tukapime ili mambo mengine yaendelee. Tatizo ni
sasa kwani una wasiwasi gani? Eh? Mimi na wewe tayari tuko pamoja. Kesho kutakapokucha tunakwenda kule, tukishapima tayari kila kitu kimeeleweka, mambo yako safi. Basi tunaweza kujiachia tu.
Wewe unasema tu kesho, ujue moyo wa kupenda una subira.
Ah, mimi najua moyo wa kupenda una subira. Lakini sasa kuna subira gani hiyo ambayo unayoitaka wewe au ambayo ipo? Mimi na wewe tayari tuko hapa, kuna subira jamani.
Yaani mimi sikuelewi.
Yaani ulitaka hapo kwa hapo tu. Wasiwasi wako nini bwana? Wala usio na wasiwasi.
Wewe una ugeni gani na mimi hadi unajidai tukapime sijui nini ya
Sasa kipindi kile kwa muda mrefu ule na sasa hivi mimi na wewe tukishawekeana hali ile ya kumwamini kila mwenzie katika free zaidi, si
sawa?
Hey, sio hofu kwenye hilo bwana. Kesho kutakucha.
Wenye tumefurahi vizuri huku mwishoni, wewe ndio siku zote waga unaharibu hivi, kwa nini lakini?
Mimi wangu, wewe wangu, wala mna shaka kwenye hilo. Itafikia tu muda wake.
Lakini ujue moyo wa kupenda hauna subira.
Ah, mimi najua. Na subira hakuna. Ndio maana tunaona tuko pamoja hapa.
Sawa.
Kwa hiyo tuna mpango tu.
Kuondoka.
Hodi.
Hello.
Shikamoo.
Mara salama.
Salama. Yaani naomba nisamehe kwa nilichokifanya jana. Nimekuvunjia heshima mbele za watu. Naomba nisamehe sana baba.
Usijali mwanangu, usijali. Hebu inuka kwanza. Inuka. Mimi nachoshukuru hapa madam, nimekuona umerudi salama kama hivi. Nashukuru sana. One thing I want to tell you. Sasa hivi tunaishi wote hapa. Eh?
Asante baba.
Yeah. So please. Yale ajali yasije yakajirudia.
Haiwezi kujirudia. Yuko wapi kwani nimsalimie?
Sasa hivi ametoka kidogo.
Ah,
Kuna mahali ameenda lakini baadaye atarudi. Utamsalimia baadaye.
basi sawa, haina shida.
Sawa eh? Karibu bwana.
Asante.
Yeah, karibu.
Baba, ngoja niwaache basi. Mimi nakuja.
No.
Naona hata hatujasalimiana.
Vipi karibu? Kuna tatizo hapo? Eh?
Shikamoo baba.
Mara salama.
Salama kabisa. Mzee wangu, kikubwa ambacho kimenileta leo, nilikuwa nahitaji sana baraka kutoka kwako. Nafikiri muda wangu umefika sasa wa mimi kumuoa binti yako Milan.
Ah, okay, safi sana. Safi sana. Baraka zangu umezipata. Baraka zangu umezipata, hakuna tatizo. Eh? Lakini jana Milan amelala kwako eh?
Hapana baba, Milan kulala kwa sababu mimi na yeye tulishazungumza haya na tukakubaliana kwamba haya mambo mengine yatafuata mara baada ya ndoa.
Safi sana. Safi sana. Safi sana. Safi sana.
Ndio.
Safi sana. Umenikumbusha mbali sana. Unajua hata mimi wakati namchumbia mama yake, basi kwa kweli tulikwenda kwa kufuata taratibu zile ambazo hazina matatizo ndani yake.
Sawa sawa.
Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah.
Sasa mimi nafikiri labda ungefanya mipangilio taratibu kama zinavyotakiwa. Wewe nenda katafute mshenga. Ukishafuata mshenga tayari, basi wewe mlete hapa, alafu mambo mengine yote mimi nitayaweka sawa.
Nashukuru sana baba, nafikiri hilo swala halitochukua muda mrefu.
Sawa sawa.
Siku zisizozidi mbili, mimi nafikiri nitakuwa nimeshakuja na mshenga ili process zingine ziendelee.
Safi, safi. Kumbe umekuwa sasa. Unajua nilikuwa sitegemei kabisa kwamba sasa hivi na wewe umekuwa ni mtu makini kiasi hicho. Lakini sasa hivi kumbe wewe ni kijana makini. Na ndio maana naona kabisa umependana sana na mwanangu Milan. Unajua Milan ni mwanangu ambaye yuko makini sana. Basi vizuri sana. Mimi nafikiri kwenye hilo halina matatizo.
Nashukuru sana.
Yani, okay.
Jamani, jamani, nigonga mpaka basi.
Karibu. Ngoja nimpokee mama yake. Karibu, karibu tu.
Yaani nipo hoi.
Karibu sana.
Vitu vingine itabidi nije navyo kesho.
Hiyo usijali, usijali mpenzi wangu. Hiyo kuja taratibu wala haina shida.
Vipi za hapa?
Sasa hapa nzuri za huko.
Nzuri.
Umefanya vizuri, umewahi. Ili uje muone mkwe hapa. Mkwe wetu